Bwana, tupo kwenye tamasha kubwa kabisa la Gombo Festival 2025 msimu wa tatu. Pembeni yangu niko na mtu mkubwa kabisa ambaye Mungu amembariki kuwa na kipaji kikubwa sana cha kuchana mistari kwenye upande wa gospel, lakini hawa ndo ma legend wenyewe. Lakini kikubwa kabisa ni moja kati ya waandaaji wa tamasha hili la Gombo Festival. Pengine natamani ataje jina lake yeye mwenyewe. Mimi sitaki kutaja jina, nataka ataje yeye mwenyewe. Yes my brother, karibu sana.
Asante sana, Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Rungu, ni rapa, nampenda Yesu. Yeah.
Lungu la Yesu eh?
Yeah, rungu la Yesu.
Kwa nini lungu la Yesu?
Biblia nasema wewe huyu rungu langu. Kwa sababu hiyo sisi wote tuliokoka ni marungu, lakini mimi bwana, mimi naitwa George Rungu. Kwa hiyo nina rungu hii ya ukoo, lakini pia na rungu ile ya kibibilia kwamba rungu la Yesu.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunawaona mnafanya matamasha makubwa kabisa yale ya Yom Project zile Yesu Okoa Mitaa.
Yeah, Yesu kwa mitaa. Yeah.
Sasa hivi umekuja na Gombo Festival. Kwa nini Yesu Okoa Mitaa ile haiendelei na sasa hivi imeanza mpya hii nyingine?
YOM Yesu kwa mitaa kwanza inaendelea. Yesu kwa mitaa mimi ni mwasisi wake, na Gombo na hii Tagoi ambayo tunatembea na hiyo platform ambayo inaitwa Gombo Festival. Hii ni sasa hii Tagoi ni muunganiko wa rappers wote wa Injili Tanzania, Tanzania Gospel Hip Hop Unit, na hii platform ambayo ndio inaitwa Tagoi. Kwa hiyo hii ina upana mkubwa zaidi. Hii Tagoi ni kubwa zaidi kuliko Yom. Yom walikuwa ni watu wachache, yaani Yom ni huduma tu, ni kakipande ndani ya Tagoi.
Okay.
Yes, na imekuwa ni ministry ambayo sasa inafanya matamasha, lakini inafanya mikutano ya Injili, imekuwa kihuduma zaidi ya project ya Yesu kwa Mitaa. Yep. Kwa hiyo kila kitu nilidude kwa sehemu yake. Yeah, lakini huku kumekuwa tunachana zaidi huku kwenye Tagoi, kwenye Gombo Festival. Kule ni Injili, makongamano, semi na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo Yomu inaendelea.
Yomu inaendelea. Yaani mimi nikiwepo juu Yomu inaendelea. Yes.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma kufanya kuanzisha haya mataasisi mawili, yani tuseme Gombo Festival pamoja na Yom? Ni kitu gani ambacho ulikiona ufanye?
Kwanza kiu yetu na kiu yangu kutuweka rappers pamoja na kutengeneza platform ambayo itafanya rappers wapate sehemu pia ya kutumika, lakini kutiana moyo. Unaona kama leo watu ambao wako hapa wanafanya hii kitu, kuna ule morali ambao wanapata. Kwa hiyo wakitoka hapo wakienda huko nako wanaenda wanafanya kwa ukubwa. Kwa hiyo tunapokutana hapa tunatiana moyo, tunatiana nguvu. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wamekata tamaa, wanainuka tena na wanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo jambo la kwanza kutengeneza hiyo platform, lakini pia sisi kama rappers kuwa pamoja na umoja, kusaidiana katika mambo tofauti tofauti. Hilo ndio lengo kubwa.
Okay.
Yes.
Kipindi mnaanza gospel hip hop watu walikuwa kama wagumu fulani hivi kuelewa. Natamani nijue kwa sasa hivi vipi ufahamu wa watu umeongezeka juu ya gospel hip hop?
Wewe umeona mwenyewe. Wewe umeona mwenyewe. Yaani zamani ilikuwa kwamba ukikutwa na mchungaji wako huko kwenye event Jumapili una kikao. Leo tunaona watu wanavyojiachia.
Naona.
Manake kwamba tumekuwa sana, yaani kiasi kwamba changamoto ambazo mimi nilipitia kizazi cha leo hawawezi kupitia kwa sababu mambo mengi yameshatengenezeka tayari. Yes, kwa hiyo tumevuka vikwazo vingi. Sasa hivi gospel hip hop ni kitu tu cha kawaida kinafanyika tu, yani hakuna maswali maswali tena.
Okay.
Tena ndo mziki ambao sasa hivi ukifuatilia unakuta kabisa Mungu ndo anatajwa kwa ukubwa humo. Yeah.
Okay, okay. Madude hatuyaoni madude mapya mkiwa mnayaachia kama zamani tulikuwa tunaonaga kwamba mnaachia madude yana hiti mjini, lakini sasa hivi kama mmepoa hivi, yani hatuwaoni kwenye mambo.
Tumerudi sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya Tagoi utakutana na dude inaitwa Mzaliwa wa Kwanza. Ni bonge la dude kwenye channel yetu ile ya Tagoi Unit.
Okay.
Dude lipo kule.
Inaitwa Mzaliwa wa Kwanza. Wamechana watu humo ndani, vichwa vipya tofauti kabisa katika hii industry. Yeah.
Sasa watazamaji wanatamani wa kuone muasisi mwenyewe, utupe kionjo kidogo kile cha mistari yako ile konki ambayo unaiaminia kweli kweli.
Mistari yangu mimi yote naiaminia.
Tupe yote.
Yoyote ile. Mzaliwa wa kwanza kutoka kwa baba, sionage haya mimi kumuita baba, cause DNA za baba na hizi swaga za baba, mshiko mpaka fame vyote vya baba, wananiita rungu mimi Baba Miracle. Popote alipo Kristo nami nipo, hadi kwenye roho hii chapa ipo, ukiniona mimi umemwona Kristo.
Ukiniona mimi umemwona Kristo. Yeah. Bwana ni mwanzilishi wa Yom pamoja na mwanzilishi wa Gombo Festival. Niko naye hapa anaitwa Rungu la Yesu. Mimi naitwa Uncle Ben na hii ni Masanja TV, Bela TV, ushindi lazima. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Bado endelea kupa update kutoka hapa Magorofani, njia panda Kinzudi, katika tamasha kubwa la Gombo Festival 2025. Yeah.